Beba mavi yako na mamikojo, ondoka. Sikuwahi kumuona akiingia chooni. Sikuwahi kumuona. Sijawahi kumuona. Wala kuoga, sikuwahi kumuona.
Nipe mimi hiyo kazi ya kubeba mavi, ila bei yake sasa. Talipana vizuri. Mimi nitabeba mavi, unaweza kunilipa? Tajiri. Tajiri, naongea na wewe tajiri, hiyo kazi ya kubeba mavi utanipa mimi?
Anawela. Hana mia.
Au utabeba mwenyewe? Tajiri, tuongee biashara.
Wapi?
Hapana. Hapana.
Mwenyewe pia sielewi kwa sababu nikija tu nani nalala kabisa tena naona usingizi ni mzito kabisa. Yaani nalala usingizi mzito haswa.
Naenda kukata fimbo mwenyewe sasa hivi, utaongea ukweli. Yaani wewe kama utaki Yuda, wewe unasema asipigwe. So hivyo mimi naenda kata fimbo mwenyewe, nampige mwenyewe. Anampiga, aongee mwenyewe. Hii swali ya kawaida binadamu kuishi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Sokontu, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Faustin Kimario. Ana umri wa miaka 40. Hali ya kushangaza imekutwa kwake na amekuwa akiishi hapo kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Yeye anachokifanya, anajisaidia ndani, haja ndogo, haja kubwa, alafu haja ndogo hiyo anaiweka kwenye vichupa vidogo vidogo, lakini pamoja na ndoo nyingine zimejaa mikojo, lakini pamoja na hayo pia na kinyesi. Tumepata fursa ya kuzungumza naye Bwana Faustin. Yeye anafanya kazi katika moja ya kiwanda cha bia kilichopo hapa Arusha kama supervisor, lakini cha kushangaza ni kwamba katika muonekano wake huwezi ukamdhania kwa haraka, kwa sababu tumezungumza na majirani wakieleza kwamba walikuwa wanafanya usafi nje ya kibaraza hiki, lakini mwisho wa siku wakaanza kusikia harufu na kumuita bwana huyu. Alikuwa anaenda kazini na aliporudi wakaanza kumbana na akafungua hapa, kukakutwa kuna mazingira kama hayo. Kwa mujibu wa majirani pia wanasema hawajawahi kumuona hata akiingia chooni. Na katika hali hii si tukio la kwanza katika mkoa huu wa Arusha watu kukutwa wakiwa na kinyesi ndani pamoja na chupa za mikojo. Katika maelezo ya Bwana Faustini amesema kwamba amejikuta tu akifanya hivyo na sio kupenda kwake. Na anapokaa katika hali hii, licha kwamba mimi nasikia harufu, lakini anasema analala hapo hapo kwa sababu kuna kitanda na hasikii harufu yoyote kwa upande wake, na anafurahia katika maisha hayo, ila hajielewi ni kwa nini anafanya mambo haya. Tukamuuliza, je, mambo haya yanahusishwa moja kwa moja na masuala ya kishirikina?